Kanda hii imethaminiwa, yani imekuwa sponsored naye Madam Mary Njuku. Asante sana madam kwa support yako ambayo umeweza kutupea sisi kama team Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Hapo jana siku ya Jumatano, hii leo ni Alhamisi. Hapo jana siku ya Jumatano tarehe 27 Agasti mwaka 2025 ilikuwa ni siku ya Katiba Day katika taifa letu la Kenya, japo Wakenya waliweza kuagizwa na Rais Ruto kuwa waende kazini. Yaani wao wakaenda kusherehekea Katiba Day, lakini Wakenya wakaambiwa kwamba ni holiday ndio, lakini nenda kazini. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So Raila Odinga, William Ruto na baadhi ya viongozi na baadhi ya wananchi ambao walilipwa waende kumshangilia Rais Ruto walienda katika upande wa majengo ya KICC na wakaweza kusherehekea katiba pale. Sasa nashangaa Rais Ruto anasherehekea katiba na yeye ndiye ameweza kuiua kabisa. Katiba inasema kwamba Wakenya wawe na uhuru wa kuweza kuandamana, lakini wakiandamana ili kulalamika penye wanaona kwamba hawatunzwi vizuri, hawaongozwi vizuri, unakuta kwamba wanauawa. Jinsi ni nyingi ambayo Rais Ruto ameweza kuenda kinyume na katiba ya taifa letu la Kenya ya mwaka 2010. Na nashangaa ni sherehe gani hizi ambazo walikuwa wanaandaa na Raila Odinga upande wa KICC. And by the way nilimsikia Raila Odinga akisema kwamba counties ziweze kupunguzwa kutoka 47 zikuje mpaka around 8 hapo. Hiyo ni proposal yake, anasema kwamba Kenya imeweza kufinyika sana, sio lazima tuwe na counties 47, zipunguzwe mpaka around 8 hapo hivyo. Hayo ni kulingana na maneno yake Raila Odinga. Yaani inamaanisha Kisumu, Mabei, Siaya iweze kuunganishwa pamoja ikuwe ni one county. Sijui kama wale magavana wa eneo la Luo Nyanza akina Gladys Wanga, akina James Orengo, akina Peter Anyang' Nyong'o watakubali hilo. Huwa wanamtetea Raila. Tunataka kuweza kuona iwapo watakubali pendekezo hilo lake Mheshimiwa Raila Odinga kwamba counties ziweze kupunguzwa mpaka 8. Tuwe na counties za maeneo. So baada ya kuweza kumaliza hiyo sherehe yao hiyo siku ya Jumatano tarehe 27 Agasti mwaka 2025, sasa wakaanza kwenda manyumbani. Na kuna kitu ambacho niliweza kurealize kwenye kanda ambayo nitakuchezea, kipindi ambapo msafara wake William Ruto wakiongozana na Raila Odinga, because nowadays Raila Odinga is the co-president of William Ruto. You cannot know William Ruto is a motorcade because wanatembea na Raila pamoja. So kipindi ambapo walikuwa wanatoka KICC, msafara ukaanza kwenda mahala ambapo walikuwa wanaenda, sijui ni State House ama ni Karen. Maafisa wale ambao wanamlinda rais, afisa mmoja kipindi ambapo alikuwa anaabiri gari aliweza kuporomoka kachapilia chini vibaya sana, na ukiweza kuangalia hiyo kanda, haki ya Mungu ni kama aliweza kuumia. Sasa sometimes huwa nashangaa ni kitu gani ambacho huwa kinafanya hawa maafisa ambao wamepewa jukumu la kuweza kumlinda rais, ni kitu gani hichi ambacho kinawafanya wanakimbia sasa? Yaani gari inatoka mbio na wewe unaikimbiza. Why can't you just uwaambie gari isimame uabiri? Bado utaabiri na bado utakuwa wewe ni bodyguard, wewe utakuwa ni presidential escort wake President Ruto. Jina halitaweza kupungua. Angalia hiyo kanda.
Sorry. Oh, sorry, sorry, sorry. Baba leaving from KICC. That's presidential escort. That is Baba leaving presidential escort.
Imekuwa ni mazoea katika taifa letu la Kenya, unapata kwamba msafara wa rais unaondoka au msafara wa naibu rais unaondoka, alafu yale magari ambayo yamepewa jukumu la kubeba wale ambao wanachunga kiongozi wa taifa, naibu rais, president, yanaondoka kwa spidi, alafu unapata kwamba wale ambao wanamchunga rais au naibu rais wanafuata yale magari mbio. Sasa nashangaa mbona wasisimamishe lile gari kwa upole waingie ndani, because gari kama limeanza mwendo, hakuna jambazi ambaye atafuata lile gari aende kufyatua risasi. And that is the reason as to why I do respect hawa maafisa ambao wamepewa jukumu la kulinda viongozi wakuu kutoka taifa la Marekani. You cannot find this situation upande wa Marekani. Hauwezi ukapata mambo kama haya yakitokea kwenye wale maafisa wa polisi ambao wameweza kupewa jukumu la kulinda rais wa Marekani ambaye ni Donald Trump. Eti kwamba gari linaondoka wanakimbia, hawawezi. Msafara unaondoka ndio, ukifika penye yule afisa ako anasimamisha, anaabiri polepole, hawana sarakasi eti sasa wanakimbiza. Unajua kuna hii, yani unajua kipindi ambapo hawa maafisa wetu, si eti kwamba ninawadharau, hapana, bado hata watabaki kuwa maafisa wetu, lakini si eti kwamba ninawadharau, hapana. Wanapaswa waweze at least warekebishe, sio lazima uweze kukimbia. Imagine sasa kama huyu aliweza kuvunjika mkono ama akapata majeraha ya uso. Imagine sasa anakimbiza gari ambalo linaenda alafu ameteleza. What about sasa ingekuwa bahati mbaya ameteleza, ameanguka, kichwa kimeingia kwenda kwa gari, ingekuwa ule ama lile gurudumu la nyuma la gari lingemkanyaga. Unajua nini? Huyu afisa wa polisi ama huyu afisa mwenye ni presidential escort aliporomoka vibaya, na jinsi ambavyo aliweza kuanguka aliumia. Lakini sometimes we are imagining. Imagine alianguka ndio akaumia, lakini what about ingekuwa mbaya zaidi aanguke ukute kwamba mguu umeingia kwenda kwa gari na lile gurudumu la nyuma liweze kupita juu yake, ama kichwa kimeingia kwenda kwa gari na lile gurudumu liweze kupita juu yake, angekuwa amefariki pale. So ikiwa kuna presidential escort Ama advisor wa presidential escort mwenye ananitazama, ingekuwa ni vizuri waweze kuangalia jinsi ambavyo viongozi wa rubaa za kimataifa wale presidential escort huwa wanafanya kazi yao. Yaani unakuta kwa upole wanasimamisha, wanapanda. Hauwezi ukapata this situation ya kukimbia alafu unaabiri, utaanguka, utapoteza maisha na ni wewe utapoteza, na rais ataendelea na msafara wake. Kipindi ambapo huyu presidential escort alianguka, uliona msafara wa rais ukisimama? Haukusimama. Yeye ndiye aliumia. Rais yeye alienda, and in fact maybe hajui kama mtu fulani aliumia. Wewe simamisha gari kwa upole, elewana na dereva, simamisha gari kwa upole, lisimame, ingia ndani, nenda. Sijui wazo lako ni lipi. Mimi sigombani, sionei yoyote, ilikuwa tu ni advice. Wewe utaweza ukaambia nini ama unaweza ukakomenti nini hapa? Unaweza ukanitusi ukitaka, unaweza ukawapea advice. Sijui wazo lako ni lipi, ila mimi nawaomba waweze kuangalia jinsi ambavyo Marekani na haya mataifa mengine, sio tu kwamba ninapendelea Marekani, sio tu kwamba ninapendelea UK, lakini you cannot find this drama ya kukimbiza magari kutoka nyuma, hauwezi. Kwani wamekuwa watoto? Zamani ndio tulikuwa tunakimbiza magari kutoka nyuma, unadowea. Sijui wazo lako ni lipi.